Jamii ya Mluhya, jamii ya Mluhya. Mluhya ndio namba mbili kwa wingi Kenya mzima. In population, Mluhya ndio namba mbili Kenya mzima. Lazima jamii ya Mulembe ya Mluhya iheshimiwe. Watu lazima waheshimu Wycliffe Musalia Mudavadi. Wajaluo heshimu Waluhya, heshimu Wycliffe Musalia Mudavadi. Wycliffe Musalia Mudavadi is very senior, is the most senior person, eh? Kuliko Raila Odinga, the senior person kuliko Raila Odinga by far. Aliingia parliament mapema in 1980s, akachaguliwa akakuwa minister na amekuwa minister for finance. Raila amekuja kukuwa minister 1997 baada ya kuvunja chama chake cha LDP 1997. Ha? Musalia Mudavadi amekuwa vice president wa Jamhuri ya Kenya before the late Wamalwa Kijana, before mzee huyo amekuwa vice president Awuor amekuwa vice president before Raila akuwe prime minister, before Kalonzo Musyoka akuwe vice president. Yeye ni senior, is a senior man na ni mtu smart. Raila umetumia numbers, Waluhya wamekubali for too long, lakini umeingilia bedroom ya Waluhya ya Mulembe, hiyo ni ngumu. Hakuna mtu anaingilia Wajaluo hivyo, hapana, watamkanyaga. Lazima uheshimu. Unataka kuvunja, unataka kutumia watu wengine ati ndio kuwe president. Sasa umedambu. Hapana, hapana, Waluhya wamerefuka. No, that's not right. Wycliffe Musalia Mudavadi senior kuliko Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameletwa juzi na Moi. Lazima muheshimu Wycliffe Musalia Mudavadi. Ni mwanaume kamili. Ameface knife. Ni kama Cosmo Choy aliface knife 1977. Kitambo. A knife. Heshimu. Heshimu yeye. Na hii tabia ya kutaka kubadilisha, Uhuru Kenyatta anakuonya hivi. Unatumia tabia mbaya. Ati unahangaisha watu kuwatoa kwa committee ndio wakuogope, ndio pitishe parliament, ndio muendelee kutukalia, ndio mchange constitution the entire country. Nilisikiza jana kwa radio, not even radio, on the TV. I just watched on the TV wakisema, "Oh boy, with this COVID, how we gonna get better with this COVID-19? Our economy is so bad. Economy itarecover lini?" Hiyo ndio kitu inasumbua watu. Watu wanalala njaa, hakuna kazi, hakuna chakula. Eh? Wao unafikiria kuchange sheria ndio mtukalie. Also respect the deputy president, naibu wa rais. Mlikuwa watu wawili mkiunda serikali, mlikuwa equal au kukuwa special kuliko Bill Samoei Ruto? No, hiyo tabia sio mzuri, lakini Wakikuyu ninawasihi na nawaomba na nawapenda, wamesimama na Bill Samoei Ruto. Utakuwa humiliated. Watu sahii wananyenyekea tu sababu wanataka kumaliza 2 years vizuri, wakule mshahara yao bunge. Hakuna mtu anakutaka. Hey, too much.